Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fallahumma 'allimna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman. Bushra lana ma'shara al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Faya ahbaba Rasulillah, majalis ya sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, majalis ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, majalis ya kusikia shamail na ausaf za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa waqi yetu ya leo ni majalis muhimu sana, kwa sababu nyoyo zetu leo zimesusua, na zamani nyoyo zinaposusua huwa zinataka vitu vya kuzundusha nyoyo kama hizi, kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzikumbusha, kuzishikamanisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio salafu na saleh, watu wema waliotutangulia, wakatuwekea majalis kama haya ya kukumbuka na kusikiliza ausafu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili na sisi tupate kuiga na tupate kumfuata Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majalis kama haya, ayuha almuslimun, ni majalis ambayo kwamba kuna fadhaili nyingi, kuna fawaidi nyingi sana. Moja katika faida tu, moja katika faida leo ambao ametuwekea jalsa kama hii ni nani? Maulidi ya nani? Yaani aliotuwekea Maulidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini aliofanya sisi tukusanyike hapa ni nani? Ni al-akh Yasir hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na haya ambayo kwamba ametufanya tukaweza kukusanyika pahali kama hapa, Mungu amjazi khairi. Amefurahi hakufurahi? Bila shaka wala raib, kwa ujio wetu sisi tuliohudhuria hapa, min biqa'i shatta, kutoka pande mbalimbali, waliotoka Kisauni, waliotoka Bondeni hapa hapa, waliotoka Kongowea, waliotoka Majengo, sote tumekuja hapa kukusudia jalsa kama hii. Tumemtia furaha ndugu yetu. Hivi ana furaha tele, afurahika. Leo ana zawadi, sote hapa ingekuwa 1000 1000 anazo, Mungu ampe, basi sote tungepata 1000 1000 leo kwa furaha aliyokuwa nao. Hii ni ibada kubwa sana, ni ibada kubwa sana. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi, afdalul a'mali ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala akhika almuslim. Amali bora baada ya faradhi ni kuingiza furaha, kumuingizia ndugu yako Muislamu. Leo ni furaha ngapi al-akhi Yasir amezipata kupitia sisi kuhudhuria katika jalsa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni furaha nyingi ambao ameipata, na ni mangapi na mangapi ambao kwamba yapatikaniwa zamani tunapokusudia pahali kama hapa. Tunao katika sisi leo ndimi zetu zimekuwa ni mzito sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi. Tunaweza kuamka asubuhi mpaka jioni tusimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na lau si swala ya faradhi bali salatu ibrahimia pia ingekosekaniwa. Lakini mtu kukusudia kwamba saa hii ni mimi nakusudia jalsa hii ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wengi katika sisi hatuna. Lakini zamani tunapokusudia jalsa kama hii, tunapohudhuria katika mawalid sallallahu alaihi wasallam, sababu ni nini? Sababu umehudhuria katika maulid. Kwa hivyo mawalid, ndugu wa Kiislamu, tusiyachukulie wala tusiangalie kwa mtizamo wa karibu. Kuna faida nyingi sana. Isiwe ni mujarrad kwamba naenda maulidini mimi kupiga matari na kusikia kasida mzuri mzuri. Naam, hilo ni lenye kutakaniwa. Kupiga twari ni matlubun shar'an. Mtume alipiga twari katika kichwa hasa na akalikubali na akamwambia yule, aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Ametia nadhiri hasa, in raddaka Allahu saliman an adriba dufa ala ra'sik, nipige twari juu ya kichwa chako kitukufu, ra'suhu sharif sallallahu alayhi wasallam. Kichwa cha Mtume chapigiwa twari leo. Kwa hivyo twari ni matlub, ni jambo katika sharia lipo, na kuna hadithi nyingi sana. Mimi nina bahthi takriban hadithi 200 ya twari tu, njoo ukitaka takupatia twari tu peke yake, ni kitu katika sharia kipo. Ama madahi usiulize kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amesifiwa Mungu mwenyewe amemsifu, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamemsifu kwa sifa tena. Lau utasoma na utafahamu utaona sisi hatujafanya kitu. Lau utawasoma sahabatu Rasulillah namna walivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona leo sisi hatujafanya chochote lolote. Sayyiduna Al-Abbas radhiyallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, uridu an amtadihak, ya Rasulullah, nataka mimi kukusifu, nataka kufanya nini? Kukusifu, nipe ruhusa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la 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 la, hakumwambia hivyo bwana, bid'a hii, kufru, shirki, sitaki kusifiwa mimi. Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio nawaambia tukisoma tarikhi, tukisoma masahaba namna gani walivyomsifu Mtume, sisi hatujafanya chochote, hatujafikia ushri mi'shar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Al-Abbas, qul, sema, nataka kunisifu, nastahiki kusifiwa mimi, Mungu amenisifu, Qur'ani mzima yanisifu mimi. Kwa hivyo Al-Abbas, na wewe wataka kunisifu, qul, sema, la yufdhillahu fak, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiliharibu kanwa lako. Akamwombea Mungu hapo hapo. Sikiliza maneno ya Al-Abbas alimwambia Mtume, aliyemsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia min qabliha tibta, min qabliha tibta fi dhilali, min qabliha. Akaanza kumwambia kabla ya hapo, kabla ya hapo, min qabliha. Katika kaida ya lugha ya Kiarabu, al-ikhwa, dhamiri ikiwa ni ya kike huwa yarejea katika mkusanyiko uliotangulia mwingi tu. Min qabliha, kabla ya kuumbwa Adam. Sikiliza maneno ya Al-Abbas, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qabliha, kabla ya kuumbwa Adam, kabla ya kuumbwa ulimwengu, kabla ya kuumbwa vitu vingine, kabla ya zote, min qabliha. Ndio usomi namna ulivyo. Inna qaumi tajamma'u Wa biqatli tahaddathu la ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Akamwambia ya Rasulullah, kabla ya vitu vyote hivyo, tibta, wewe umekuwa mzuri. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio maneno ya nani? Na ni maneno mpaka akamwambia wa anta lamma ulita ashraqatil ardh. Ni maulidi haswa hayo. Wadhaat binurika al-ufuq, wewe Sayyiduna Muhammad ulipozaliwa ashraqatil ardh, ardhi ilinawiri, ardhi ikang'aa, nuru kaenea mashariki na magharibi. Haya ni maneno ya Al-Abbas amsifu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akamwombea Mungu. Haya twajaribu sisi kuyafanya, lakini insha Allah ndugu wa Kiislamu, zamani tunapohudhuria katika mawalid tujue kwamba kuna fawaidi nyingi sana, kama tulivyotaja fawaid za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida za kuingiza furaha kwa aliyekualika. Hiyo ni ibada kubwa. Mimi naenda kwenye maulidi, naenda kusikia sira ya bwana Mtume, naenda kumswalia Mtume, na nia nyingine yule aliyonialika pia naenda kumfurahisha, kwa sababu zamani atakaponiona nimehudhuria katika uwalishi wake atafurahi. Anapofurahi hiyo ni ibada kubwa sana. Ya kuzungumzwa ni mengi inshallah. Sahi wakati utakuwa ni wa al-Ustadh Sayyid Uthman Sagaf, fatafadhal mashkuran maajura. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo kwamba yaliyozungumzwa na Daktari Mahmud, maneno makubwa, maneno ya faida, na tukiongezea tutaharibu. Maulidi ni chombo kikubwa sana. Ukisoma taarikhi, watu wengi wamesilimu kwa sababu ya maulidi. Si Kenya, si Tanzania, si Uganda. Watu wengi wameukubali Uislamu wakipitia maulidi. Maulidi ni chombo cha kuwatoa watu kwenye ujinga, kuwaingiza katika elimu. Maulidi imefanya kazi kubwa baada ya kuwasilimisha watu na kuwapa elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tutaketi kueleza fawaid za maulidi mpaka asubuhi tutakuwa hatumalizi, na wakati umekwenda sana. Nitapenda nimkumbuke baba yao Yasir, nimalizie mzee wetu Sheikh Abubakar Mtiku maarufu. Nitapenda kwa ufupi nimkumbuke ili na vijana pia tumwangalie alikuwa ni mtu gani, tumalizie jalsa yetu. Nilipoingia katika mji wa Mombasa, kaingia msikiti Nuru, nilimkuta yeye ndiye kiongozi katika hizbu baada salati subhi. Kiingia msikiti Nuru, sisi wasomaji Qur'ani tukiingia, yeye ndiye kiongozi wetu akituongoza katika hizbu almudarasa, ambapo kwamba mudarasa ni kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril walikuwa na mudarasa, na Qur'ani ambayo msoma pweke hatolewi makosa mpaka tukupate hizi mudarasa. Mimi nisome unisikilize na wewe, ndio Qur'ani itabakia vizuri. Kwa hivyo yeye alikuwa ndiye msimamizi katika msikiti Nuru, akituongoza na kutuweka sawa na hili na hili na siku za kuhitimisha na mengi. Alikuwa ameishika ile hizbu ya Qur'ani kisawasawa. Mzee wetu huyo ambaye kwamba yeye ndiye asili katika maulidi haya na vijana zake wameyarithi. Haikuwa ni mudarasa peke yake, haikuwa ni hizbu ya Qur'ani peke yake, bali ukimwona saa zote ni katika adhakirina Allah. Mwenyezi Mungu tuambia fadhkurullaha dhikran kathira, saa zote utamuona tasbihi mkononi ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyoishi mzee wetu. Tukisoma hizbu akituweka sawa sisi, Na hili tukimaliza sasa ndio tukia kwa mwenye karama tena. Mwenyezi Mungu awasamehe wote na Mwenyezi Mungu awaingize fil firdausil a'la. Ikawa tena tukipata fiqihi, tasawufi, hakadha ishna, hivi ndivyo tulivyoishi kwa mzee wetu huyu, si nyumbani, si msikitini, saa zote utamwona ni Qur'ani, ni adhkar. Mpaka kwenye msikiti Nuru ulikuwa ukisikia sauti yake. Imamu hayuko, akawa yeye utamsikia ni imamu akiswalisha katika Masjidi Nur. Tumependa kuyataja haya vijana zake, at-tawrith ad-da'wi. Vitu kama hizi ndio za kurithiwa. Kama leo tumerithi haya maulidi, haya maulidi hayakupatikana kiovyo, haya yamerithiwa min al-akabir, silsila mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoelezwa na doktor, mashairi, twari, hili na hili, mpaka yamefika kwetu, tumerithi. Kwa hivyo na hizi vitu vizuri ndiyo tuzirithi. Turithi darsa za Qur'an, turithi katika adhkar, tuwarithishe vijana wetu elimu, kwa sababu leo fujo limekuwa ni lingi. Leo huja ukapambiwa mambo wewe, ile batili ukaiona ni haki na haki ukaiona ni batili kwa uchache wa elimu. Na ndio wanazuoni wetu wakafanya bidii sana. Hata kina Sheikh Bereki kila mara akisema hatusiwi tena mtanga wa mato, maana mtu asitudanganye. Ikawa wanazuoni wetu wajitahidi sana tusome, kwa sababu leo ulimwengu batili hufanywa haki na haki ikafanywa batili. Mara ukaambiwa kusoma maulidi ni bid'a. Kitu gani katika maulidi ni bid'a? Kuna kusoma Qur'ani ni bid'a. Kuna leo tu, lau mimi nitawakusanya watu niwaambie leo nataka tumueleze Muadhi bin Jabal au Zaid bin Haritha, nimeeleze tarikhi yake, hakuna makosa. Bali watu hufanya mambo ambayo kwamba hayamo kabisa. Katukula mtu wa kiulimwengu usema leo tueleze tarikhi yake, mtu wa kiulimwengu, na pengine tukiangalia hana lolote alilolifanya au aliyoyafanya mengi, pengine ametukua ardhi zetu na mengineo na kutudhulumu. Ikawa uketi sisi tukiangalia tarikhi yake, ambapo kwenye Uislamu ni usiku na upana, twaweza kwa keti tukamweleza mwanachuoni yoyote na tukastafid kama namna Mwenyezi Mungu anavyotuambia kwenye Qur'ani akitajia visa vya watu mbalimbali tustafid. Haya yakubalika kisheria. Leo ikiwa tutaketi kueleza sira ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kuna ubaya gani? Mungu akituambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo ndio maulidi. Maulidi ni sira. Kama hivi tukisoma alizaliwa, miujiza zote hizi ukienda shamaili ni sira ambayo kwamba kuna dharura leo tuzijue zaidi. Ni haya mawaidha, ni kitu chatakikana, ni dua, ni karamu. Hakuna kitu ambacho kwamba ndani yake chapingika ndani ya maulidi. Lakini watu kwa malengo yao na kutofahamu huja wakazileta vitu kama hizi. Kwa hivyo kuna dharura zaidi kusoma ili tuwaweke sawa na tusidanganywe, tusitolewe katika misimamo ya kisawasawa, misimamo ya haki kupelekwa katika misimamo ambayo kwamba haifuatiki na ukiangalia haiko sawa. Haya tumependa kwa ufupi kumweleza huyo ambaye kwamba ni muassis na vijana zake ambao kwamba leo ndio wamearithi, na tuambia wayashike vizuri. Haya ndiyo ya kushikwa, mambo ambayo kwamba tulioatiwa na wazee wetu na wanazuoni wetu mema ni haya, elimu. Na ndiyo kazi ya tarika. Tarika zote nini? Ni elimu, ni kumtangaza Mtume. Hii ndio kazi ya tarika. Hakuna ngoe, hakuna hapa nyimbo za taarabu, la, ni elimu, ni kusifiwa Mtume na kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kueleza ndio uzidi mahaba, kwa sababu kitu ukisifiwa ndio utakipenda. Leo kila mtu utamwona apenda pesa, kila mtu apenda dhahabu, kila mtu apenda sijui ni shawarma, apenda juisi kadhaa. Kwa nini? Amesifiwa na ameiona ile ladha yake. Kwa hivyo na kuna haja Mtume kuelezwa na kusifiwa mpaka wasiomjua wamjue. Falladhina amanu bihi, kisha waazzaruhu, na wakamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi hapa ambapo kwamba tuko twamtaja na kwenye majalisi mbalimbali. Hawa tuliowataja waliotuwekea mawalidi haya, Mwenyezi Mungu awasamehe, na mashekhe zetu ambao kwamba waliotuwekea vikao kama hizi. Mwenyezi Mungu atupe mema duniani Na tukiondoka tuondoke katika hali ambayo kwamba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa ndio linidhihirikia haya, tukiwaambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa ni dua na tuna mengi na ndio sasa wakati wa mavuno, tuna mengi twayataka. Leo tuna vijana ambao kwamba hawasikizi wazazi, vijana hawana makazi, wanaume wataka kuoa hawana cha kuolea, wanawake wako majumbani wamekaa siku nyingi hawajaolewa. Ni sisi talabatul ilmi twataka elimu, mabongo yetu yamekuwa mazito kwa madhambi. Kwa hivyo tuna mengi, makazi yameharibika, kila huyu kushtakia huyu kushtakia kwa huku. Kwa hivyo tuna mengi, na dua ndiyo silahul mu'min, uduuni astajib lakum. Kwa hivyo tumemsifu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumemsifu, tumemueleza, tumemshashia, na sasa tumekumbushana mamili matatu. Sasa ndio wakati wa kuhudhurisha nia yetu, tuombe dua ambayo kwamba waliotuwekea hawa wanazuoni wetu wema kina Al-Habshi na wengineo katika majalisi hii ya khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.